Akizungumza katika ibada ya shukrani katika kanisa la Full Gospel eneo la Kamumu lililo Mbeere Kaskazini, kaunti ya Embu, Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki alijiunga na viongozi wengine katika kile kilichogeuzwa kuwa jukwaa la kujadili mzozo unaoendelea kati ya serikali na naibu rais wa zamani Rigathi Gachagua.
Wakati wa kwenda kuchimba maji yetu.
Kindiki akisisitiza umuhimu wa viongozi kutoa kipaumbele kwa maendeleo ya taifa na kuepuka kauli zenye mgawanyiko zinazoweza kuchochea umma.
Kama wewe uko na hasira zako na mambo ya visirani, usituletee visirani yako. Please, na tuheshimiane. I repeat, tuheshimiane. Mimi heshima zote nimekupatia, but you must also respect me. Kwa sababu mimi naona mahali tunaendelea, kuna mahali tunataka kufika.
Kindiki alipuuzilia mbali wakosoaji waliofasiri ukimya wake kama ishara ya udhaifu au migogoro na Rais William Ruto, akipuuzilia juhudi hizo kuwa na lengo la kutaka kumharibia sifa na kutilia shaka uongozi wake, akisisitiza atanena kwa vitendo na matokeo ila sio maneno.
There is a difference between leadership and populism. Those are two different things. Leadership ni kufanya majukumu kubwa, kuchukua kilio cha wananchi na kujaribu kutatua shida za wananchi, sio kutafuta makofi na kutafuta kupigia watu wengine makelele.
Kindiki pia alitoa onyo kali akisema serikali haitakaa tena kimya wakati umma unapotoshwa na uongo na shambulio binafsi. Pia alikosoa vikali wale wanaojaribu kuudhuru uongozi wake na kueneza migawanyiko ndani ya serikali, ambalo lilionekana kuwa onyo kwa mtangulizi wake.
Kazi ya kupiga kelele ni kazi ya mtu ameshindwa. When you are unable to articulate yourself, you make noise. Isn't it? When you are unable to persuade other people, you make noise.
Baadhi ya viongozi waliohudhuria mkutano huo walieleza msaada wao usioyumbishwa kwa Kindiki, wakimsifia kwa uvumilivu na uongozi wake. Walisisitiza kuwa serikali imeunganika na inalenga kutimiza ajenda ya maendeleo, wakionyesha kutoridhika kwao na kauli za Gachagua.
Kama mimi nimetoka Mathira na ninafuata huyu Kithure Kindiki na Rais William Ruto, nyinyi mtaenda kutafuta watu wengine, mtafuta ya kina nani?
Sasa Kenya tuko na naibu rais mpya na anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Yeye na rais yetu William Ruto watabadilisha hii Kenya yetu.
Sababu healing stage, mtu akiwa amepata shida iko na stages, kuna denial nini nini, ndio ufike acceptance. So mwache aongee hizo mambo yote ndio imtoke.
Ziara ya Kindiki katika kaunti ya Embu ni juhudi za kuvutia mioyo ya wakazi wa eneo hili baada ya matukio ya hivi karibuni ambapo rais alizomewa alipokuwa katika ziara yake Embu na waziri wa huduma za umma Justin Muturi kushindwa kusoma salamu za rambirambi za Rais William Ruto wakati wa mazishi ya mwana wa seneti wa zamani wa Embu Lenny Kivuti. David Kagina, K24 TV.